Sunet TV sasa tumeamua kukufikia popote ulipo kwa kupata updates na matukio mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kupata habari zetu kwa urahisi pale tunapokufikishia. Sunet TV, tupo kiganjani kwako.
Katika kuelekea sensa ya watu na makazi mwaka 2022, kamisa wa sensa Zanzibar Balozi Mohamed Haji Hamza ameitaka Wizara ya Ardhi, Maendeleo ya Makazi kutoa ushirikiano katika kuhakikisha zoezi hilo linafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Akizungumza na Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Riziki Pembe Juma ofisini kwake Maisara mjini Zanzibar, amesema wizara hiyo ina mchango mkubwa hususan katika sensa inayohusu makazi. Hivyo ameomba mashirikiano kati ya kamati ya sensa na Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi katika kuelimisha jamii na kuweka utaratibu utakaowezesha kufanikisha sensa hiyo.
Ya nyumba na una masuala ya mipango na miji. Kwa hivyo sehemu kubwa ya uchumi imeungana moja kwa moja na upande wako, na hata pale inapokuwa hamhusika moja kwa moja, ni sekta ambayo ina support sekta nyingine kama utalii, biashara na vitu vingine vyote vinategemea zaidi katika maendeleo ya hii sekta yako. Sio kama ni sekta, maana yake najua kwamba umechanganyisha sekta kama tatu hivi pamoja, zina ni mbili kubwa na makazi. Kwa hiyo kwa hivyo sasa lina umuhimu mkubwa, lakini na imekuja na hili swala la sensa. Original sensa tunasema kwamba sensa ya watu na makazi. Sasa sensa ya watu na makazi, kwa hivyo hata kama tungalikuwa tunafanya ile sensa ya kawaida ile, basi wizara yako bado ingelibakia kwa ni mdau mkubwa, hiyo moja. Lakini sasa kwa mara hii sasa tumefanya sekta nini, sensa tatu kwa pamoja. Tumefanya sensa hii ya watu na makazi ambayo tunaita ndio ile sensa ya asili yenyewe, lakini vile vile tumeunganisha na sensa ya majengo. Lakini zaidi ya hapo tumeunganisha na sensa ya anwani za makazi na posta. Sasa lakini hizo anwani za kazi na maposta ya makazi na posta, makazi yanapatikana wapi? Unakuta kwenye nyumba vile vile. Na posta ni nini? Kwenye mitaa vile vile. Kwa hivyo bado katika mazingira yote ni kwamba wizara yako ni mdau muhimu. Kwa mfumo huo maana yake ni kwamba wizara yako inahusika moja kwa moja, kwa sababu sote tunahusika. Tunahusika kuanzia ngazi ya juu, Mheshimiwa Rais mwenyewe wa Jamhuri, Rais wa Zanzibar na viongozi wote tunawasikia wanapozungumza kuhusu sensa na serikali zipo tayari. Sisi watendaji wakuu tunahusika, lakini vile vile na wananchi wote wa kawaida, kwa sababu sensa ina touch maisha ya kila mtu. Lakini zaidi hapo, kutokana na nature hiyo sasa ya hii sensa ya mara hii, ukiacha kwamba sensa yenyewe nayo imekuja katika mfumo wa digital na maendeleo zaidi kulingana na wakati, lakini vile vile yale maeneo makubwa ya ile sekta ya sensa yenyewe yanahusika moja kwa moja na shughuli za wizara yako. Kwa hiyo sasa tuna role kubwa, wizara yako ina role kubwa katika maeneo yote matatu ya sensa ambayo inashughulikia. Eneo la kwanza, maandalizi. Mnahusika katika maandalizi kwa sababu wizara yako ni mjumbe wa kamati kuu. Unahusika na maandalizi kwa sababu katika yale maeneo matatu yale yanagusa, kuna sehemu kubwa na wizara yako inaingia. Kwa hivyo hilo, lakini vile vile tunahusika katika ile stage ya pili vile vile, sehemu ya kuhesabu. Kwa sababu sensa ina stage kuu tatu: stage ya maandalizi, stage ya kuhesabu na stage ya kuchakata matokeo na kutumia. Sasa na sehemu ya matokeo, ya sehemu ya kuhesabu inahusika kwa sababu zitazohesabiwa ni nyumba, majengo na makazi. Kwa hivyo wizara yako haitoki pale, inahusika. Lakini na stage ya tatu sasa, stage ya matokeo sasa. Stage ya matokeo vile vile wizara yako inahusika kwa sababu sensa yenyewe inafanywa katika makazi. Kwa hiyo tunajua nature ya makazi yetu, wanaomiliki, aina ya nyumba, lakini sensa yenyewe inafanywa sensa ya majengo na anwani. Kwa hivyo kuna nini wakati wa process, tuta process result ambazo zitatokana na nature ya miji yetu, majumba kama yamejengwa yamepimwa, nyumba zenyewe ziko kwenye nini, maeneo hatarishi, maeneo halali.
Kwa hivyo result zake tutakuja kuzitumia katika kupanga miradi pengine ya urban plan, miradi ya majengo, vile vile viwanda, kutokana na nature ya nyumba tunazojenga, material tunatumia, vile vile tutakuja kupanga miradi ya viwanda, lakini vile vile sheria tukakuta kuna matatizo, tutabidi tu formulate sheria, lakini tu formulate policy, tu formulate na mipango. Kwa hivyo ina maana huku tunakaa kama watengenezaji katika kuunda, katika nini tunakuwa kama implementers, lakini users vile vile. Na nyewe wizara yako itabadilika, itakuwa ni among the main users wa sensa, kwa upande wa majengo, kwa upande wa makazi, kwa upande wa upimaji, kwa upande wa maendeleo. Lakini vile vile kama tunavyojua ni kwamba viashiria vile ambavyo tunapima vya kuondosha umaskini, kiashiria moja ni makazi na nyumba, tunasema ni viashiria visivyokuwa vya ki income, vile vya kimapato. Na ile non income ni zile non income zinapimwa. Moja katika eneo tunalolipima ni makazi, na aina ya makazi. Sasa nyumba zenyewe zimepimwa au ziko katika shunt compound au vinginevyo. Kwa hivyo hii vile vile tunasema kwamba wizara yako sasa ni mdau mkubwa katika process zote, kuanzia tunapoanza, tunapo implement na tunapo evaluate na tunapotumia. Kwa hivyo nimeona kwamba kwa sababu ya umuhimu huu, kwa kuna haja kubwa ya kuja tukaeleweshana hatua ambayo tuliofika, kwa sababu baadaye tutapokuwa tunaiambia serikali, manake na sasa na nyie mwe on board, kwamba mnajua kwamba hii hatua tuliyofika, kwa sababu nyie ni moja katika wadau wakubwa. Lakini zaidi ya hayo sasa na nyie mjiandae, kwa sababu kwanza katika swala la uhamasishaji, kwa sababu sensa inawagusa sana. Kwa hivyo tunabidi tushirikiane sasa, tufanye kazi kwa pamoja katika kuhamasisha kwa sekta zako, wizara yenyewe na watoto wake. Pengine mna taasisi za serikali, mashirika yanayojitegemea. Kwa hivyo na yao tutapoyaita yawe na nyie mnajua kwamba tumeita shirika la nyumba, tunataka kuzungumza nao, tunataka msaada wao. Kwa hivyo mnajua kwamba wanalolifanya ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu ya kazi za wizara kwa sasa hivi kuhusiana na sensa na wizara na taasisi nyingine ambazo ziko chini yenu. Lakini vile vile kujiandaa, kwa sababu sasa product ya sensa itapokuja information, kwa sababu katika sensa ya majaribio tumeona kwamba hatujatoa result, lakini katika hii sensa ya majengo na anwani ya posta tumeona viashiria vingi vimeonekana ambavyo baadaye vita result formulation of policy, formulation of law, amendment of law, lakini vile vile development of project na reviewing of our plan. Kwa sasa hivi vyote ni vitu ambavyo vinataka kupangwa na vina budget impact. Kwa hivyo sasa mjiandae kwamba kutokana na sensa, ile product ya sensa itakuja kuingia katika mipango yenu ya maendeleo ya kila siku. Kwa hivyo hayo vile vile nimeona nije tuzungumze ili tuweze kukaa na tushirikiane katika kutekeleza majukumu.
Naye Waziri wa Ardhi, Maendeleo na Makazi Zanzibar, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amewataka wananchi kuwa na mwamko wa kudai hatimiliki za nyumba zao ili kutambulika kisheria, kuweza kufikiwa kwa haraka katika kupatiwa haki zao za lazima.
Maana kupitia sensa hii ambayo itafanyika, na nadhani pengine kabla ya kufanyika inawezekana hata sisi ikatupa hamasa zaidi ya kuona tunazidi kuhamasisha wananchi waombe hati miliki za nyumba yao, ili hata sensa itakapopita basi ule umiliki wao tayari unatambulika, kwa sababu wananchi wetu walio wengi yani wanaumiliki ule tasema wengine wa kiasili. Kuna mwingine kauziwa na Riziki, lakini bado mtu anakaa katika nyumba yake yeye Mariamu ama Muhamedi, lakini nasoma jina la Riziki, kitu ambacho si sahihi kwa mustakabali wa umiliki wa mtu, mali yake na mambo mengine. Kwa katika hili maana yake ni kwamba na sisi sasa natupa picha halisi kuona kwamba kumbe tuwahamasishe wananchi wetu waombe sasa hati za umiliki wa makazi yao, wapimiwe ili watambulike vizuri, maana ndio yale makazi ambayo tunayataka na kupata ile anwani iliyo sahihi. Na pia katika hili, kwa sababu tayari sasa hivi tunaendelea na zoezi letu lile la utambuzi, na kuna baadhi ya maeneo tayari yameshatambuliwa, ingawa bado haijafika kwa Zanzibar nzima, lakini nayo maana inatupa picha kuona kwamba utambuzi manake tuharakishe nao, ama inawezekana ukawa yani hatujamaliza kabla ya sensa kufika, inawezekana tusimalize, Lakini maki kwa asilimia kubwa maki na sisi inatuamsha kama tusonge mbele zaidi na tusonge tufike haraka zaidi. Kwa katika hili Mheshimiwa Balozi, nikwambie tu kwamba inawezekana katika majaribio mliyopita kuna mambo ambayo mmeyaona, na inawezekana kwamba baadhi ya nyumba mmekuwa hakuna huo umiliki, lakini tukija sasa katika sensa kuu tutakuta kwamba watu wale tayari sasa wameshabadilika, wameshakuwa na umiliki, kwa sababu tayari tumeshapata hiyo pilot ya kuona. Lakini na wale maana tukiwafuata kwa vile vijiji ambavyo vimefanyiwa majaribio, tukiwaambia sasa wale kila ambaye hana hati aombe, atakuwa anaelewa nini maana yake. Kwa katika hili Mheshimiwa Balozi, tukwambie kwamba sisi tutashirikiana bega kwa bega, na vile vile wizara yetu kwa sasa tupo katika mipango mema kabisa ya kuona tunapanga vizuri ardhi yetu. Kwa katika kuipanga kwake vizuri, manake ile utambuzi wa watu uwe ni rahisi kuweza kufikika. Lakini hata huo umiliki tunasema, maana tunapotambua na tunahamasisha hata wanawake sasa na wao wawe kwa asilimia kubwa wanamiliki. Maana tumezoea kuona kina baba tu ndio mnamiliki, lakini sasa hivi tunakuwa na hamasa zaidi kwa kina mama kwamba na wao wamiliki. Kwa sensa hii niombe sana nayo, maana katika umiliki wenyewe mtakaofanya kwamba yale makazi basi vile vile tuione hasa wanamiliki wanawake kwa asilimia ngapi, ili tuone kuwapa hamasa zaidi na wao wapate kumiliki. Na sasa hivi kuna kila njia ya kuweza kumiliki, kwa sababu hata kupitia benki tunazungumza na benki mbalimbali kuona kina mama hawa na wao wanapata umiliki wao wa maeneo. Kwa hiyo itahamasisha, na naomba hili nalo mlibebe vizuri, ili tuone na kina mama nao wanapata hiyo haki ya msingi. Na all in all tuseme kwamba sisi tutashirikiana vizuri kuona kwamba hili jambo letu, wanasema kijambo na kijambo cha mama hichi na kijambo cha mama lazima tukifanikishe vizuri, jambo letu liende vizuri. Kwa hiyo sisi tuko bega kwa bega kuona kwamba hili tunalifanikisha kwa nguvu zetu zote, kwenye makazi na kwenye mambo mengine yote. Na labda hili itakuwa
Aidha, amesema ipo haja kwa pamoja kushirikiana kutoa elimu ya sensa kwa njia mbalimbali ili kuepusha changamoto zilizoweza kujitokeza siku za nyuma.
kuna changamoto kubwa ambayo tunaipata, ilikuwa awareness kwa watu haikuwa nzuri. Kwa ina maana sasa mara hii naona tumeanza mapema sana. Kwa hiyo kuanza kwetu mapema sasa hivi nadhani kwamba asilimia kubwa ya watu wanaelewa wakisikia sensa. Na bado muda tunao, maana hili tubebe sote tuendelee kutoa elimu kwa njia mbalimbali. Yaani kwa kila njia ambayo watu tunaweza kuwafika, kwa makundi ya vijana kutumia hizi mitandao ya kijamii, lakini kwenye makundi ya wanawake, kwenye makundi ya yaani makundi yote, labda wajasiriamali, mabodaboda hawa, basi tuna namna ya kuona kwamba ujumbe unawafikia. Kwa sababu wakati ule ilikuwa changamoto ni hiyo. Na wakati ule kwa sababu ile sensa ilikuwa inakwenda haikuwa siku moja. Mara hii najua itakuwa ni siku moja. Kwa mfano mtu anauza duka marikiti pale, lakini anakaa daraja bovu. Kule nyumbani hayupo, huku yupo dukani. Inapita ile hesabu anahesabiwa yupo hapa. Na nyumbani nako anahesabiwa. Kwa maana ilikuwa kuna watu wanahesabiwa mara mbili. Lakini changamoto nyingine inakuja, mfano mtu anamuuliza, watoto wadogo wale wanakuwa hawasemi. Kwa kofia ile ile kwa mwanangu anahesabiwa itakuwa kuaje? Kwa kweli ilikuwa ni changamoto kubwa. Kuna wengine milango hafungui kabisa. Maana nazungumzia kwa ile hali ambayo tulipata wakati ule. Ilikuwa shida. Ilikuwa kuna mtu anakuona anakuambia mimi sasa hivi siko tayari nalala. Njoo muda fulani, kwa sababu tu labda anakaa mji mkongwe. Sasa yote lakini kwa sababu tu ile awareness haikuwepo vizuri. Kwa nadhani hili ni muhimu sana kwamba tutoe awareness vizuri ili watu waifahamu vizuri na changamoto hii iweze kuondoka.
Kwa upande wake, katibu wa wizara hiyo ndugu Joseph Kilangi amesema kupitia sensa hiyo itawapa msaada mkubwa kupanga mpango mji ambayo itasaidia pia kuwa na makazi yenye anwani kisasa.
Yaani kama vile kama sio takwimu basi ingefanyika wizara ingesimamiwa na Wizara ya Ardhi. Maana ukizungumzia watu wanaishi kwenye ardhi, kwenye majengo, unahesabu majengo, mitaa, na sisi sensa hii ukiangalia kwa kweli itatusaidia sana. Tuna shida sana ya ujenzi holela. Lakini the way tulivyopanga na ulivyoelezea, manake itatusaidia hasa kuweza kujua eneo gani lina population aina gani na tulipange vipi. Kwa hiyo kwetu sisi hii itakuwa ni sensa ambayo kwa kweli ni nzuri sana, hasa katika haya maeneo matatu uliyozungumza ya makazi, hata hii anwani utakuwa unajua iko wapi. Leo hii unaweza kukuta kiwanja umekitoa kwa mtu fulani aliopo sie sasa aliopo pale. Sasa kutest pako mpate aliye anaishi pale sasa hivi ilikuwa ni shida. Lakini kwa kutumia sensa hii mimi nadhani itatusaidia sana. Kwa hiyo mimi niahidi tu kwamba chini ya Mheshimiwa Waziri wetu, wizara itatoa mashirikiano ya kutosha. Tutajitahidi kadri itakavyokuwa, na hata hii swala la awareness ambayo umetusisitiza, na sisi kwa kutumia nafasi zetu Kwa sababu tunadili na makazi, tunadili na watu. Basi mkiwa mnaturuhusu na sisi tutapopata nafasi ya forum na waandishi habari, tutakuwa tunachupia kidogo. Jamani, tunajiandaa na sensa 2022, kuna mambo haya yanatakiwa, makazi yetu akae hivi, watu hivi, ujenzi ukae hivi. Alimradi tukue kuna ile awareness ili tusipate tabu wakati wa kufanya sensa watu wakawa hawajui kama ilivyotokezea mwaka fulani. Tumebahatika sasa hivi kwenye majaribio kama ulivyosema, hakuna mtu aliyekataa kuhesabiwa. Hii ni taarifa njema sana. Tumuombe Mungu kwamba hata kwenye sensa mama wasitokezee watu kuzuia zoezi hili, kwa sababu ni kwa ajili ya faida ya nchi. Tukifanya sensa vizuri tukapata result vizuri, manake hata ile mipango ya nchi itakwenda vizuri. Kuna miradi mingi ambayo inatakiwa ifanywe, lakini huwezi kuifanya kama hamjitambui mkoa ngapi, maeneo gani yako vipi, na ardhi itumike vipi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa ufupi sana kwamba tutatoa mashirikiano ya kutosha, lakini kwa vile sisi ndio wizara inahusika na makazi, tutakuwa tuko mbele zaidi, lakini na elimu pia tutatoa sana kwa wananchi wetu, kwa taasisi zetu, lakini pia na kwa wananchi kwa kutumia forum mbalimbali. Hasa hasa unapozungumzia ardhi, unapozungumzia makazi, manake ni sisi, hatuondoki wala hatukwepi katika hilo.